Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu mtazamaji pamoja na msikilizaji, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha kuudiriki mwezi huu, kwani kuudiriki ni miongoni mwa neema kubwa ambazo tunapaswa kuzishukuru. Kuzishukuru kwa maneno alhamdulillah, lakini kushukuru zaidi kwa vitendo, na vitendo ni hivi ambavyo tunavyoelezana katika makala hizi. Na leo biidhnillahi azza wa jal, kwa kuwa tunakaribia au tunaingia katika kumi la mwisho la mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, basi tukumbushane fadhail al-ashr al-akhir min Ramadhan, fadhila za hili kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Bibi Aisha radhiyallahu anha anatusimulia katika hadithi iliyopo katika sahihi mbili, Sahih al-Bukhari na Muslim, kwamba anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume sallallahu alayhi wasallam, kana idha dakhala al-ashru, alikuwa linapoingia kumi la mwisho, ahya al-laila, huhuisha usiku kwa ibada, wa aiqadha ahlahu, na huwaamsha watu wake wakeze, huwaamsha kwa ajili ya kufanya ibada, wa shadda mizarahu, na hukaza shuka yake. Hadithi hii inatupa taswira namna gani alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam linapoingia kumi hili la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa maana huzidisha ibada, huzidisha amali za kheri, na sivyo kama walivyo baadhi ya watu kwamba kila Ramadhani ikikaribia kumaliza ndiyo ile kasi ya kufanya ibada inapungua. Haitakiwi iwe hivyo. Inavyotakiwa kwamba kila ikikaribia kumaliza ndivyo ibada ziweze kuongezeka na kuongezeka zaidi, kama alivyokuwa akifanya hayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini pia wanazuoni katika kufafanua maana ya kwamba ahya al-laila, aiqadha al-ahl, shadda al-mizar, nini maana yake? Wamesema shaddu al-mizar, kukaza shuka, ni kinayatun anil istidadi lilibada. Hii ni kinaya, ni fumbo ambalo maana yake ni kujitayarisha kwa ajili ya kufanya ibada, walijtihadi fiha, na kujitahidi zaidi katika kufanya ibada hizo, ziyadatan ala almu'tad, ni ziada ya yale yaliyozoeleka. Kama ulikuwa umezoea kusali rakaa 10, basi unaongeza, unafanya vizuri zaidi. Kama umezoea kusoma juzuu moja, basi unaongeza zaidi kusoma na kadhalika. Hiyo ndiyo maana ya shaddu almizar. Lakini wakasema wanazuoni wengine, shaddu almizar maana yake ni i'tizalu nisai wa tarku aljimaa, ni ile kujiweka mbali na wake, yani mume kujiweka mbali na mkewe na kuacha tendo la ndoa, kwa maana yeye anajishughulisha zaidi na kufanya ibada. Alikuwa hivyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa itikafu, kana an-nabii sallallahu alaihi wasallam ya'takifu fil ashri al-awakhir min Ramadhan, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akikaa itikafu katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa maana kumi lote lile linamkutia yeye yumo itikafu, amejizuilia kukaa ndani ya msikiti kwa ajili ya kufanya ibada, hatoki humo mpaka mwezi uandame wa kuingia mfunguo mosi, ndipo anapoweza kutoka. Na hufanya hivyo kwa lengo la kuitafuta Lailatul Qadr, usiku wenye cheo, usiku wenye heshima, kama tutavyokuja kuelezana katika vipindi vyetu hivi vinavyoendelea. Kwa hiyo hiyo ndiyo maana ya shaddul mizar, kukaza shuka. Lakini ahya al-lail, huhuisha usiku, kwa maana istaghraqahu bisahri fi salati wa ghairiha, hutumia usiku kwa kusali na kufanya ibada nyinginezo, hukesha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Kama anavyosema Bibi Aisha radhiyallahu anha, la a'lamu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaraa alqur'ana kullahu fi laylatin wala qama laylatan hatta as-sabah wala sama shahran kamilan qat ghaira Ramadhan. Anasema sijawahi mimi kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma Qur'ani yote katika usiku mmoja, wala akisimama usiku mpaka asubuhi, wala akifunga mwezi kamili isipokuwa mwezi wa Ramadhani. Kwa maana mwezi wa Ramadhani alikuwa akijitahidi zaidi, usiku kucha anasali, anasoma Qur'ani yote, lakini pia anafunga mwezi mzima. Hadithi hiyo amepokea al-Imam An-Nasai. Lakini maana ya aiqadha ahlahu, huamsha watu wake, hii maana yake ni aiqadha azwajahu lilqiyam, anawaamsha wakeze kwa ajili ya kusimama kusali, na isiwe kwamba mke anaamka tu peke yake hamuamshi mume, au mume tu anaamka peke yake hamuamshi mke. Inatakiwa tupendeleane kheri. Kwa hiyo wewe mpendelee mumeo, wewe mpendelee mkeo katika mambo ya kheri, muamshe ili muweze kufanya ibada kwa pamoja. Hiyo ndiyo ijtihadi tunayotakiwa tuichukue. Kama ukiweza kukaa itikafu basi ndiyo bora zaidi, na kama hukuweza kukaa itikafu, na hasa kwa kuwa Ramadhani hii imekumbwa na mitihani hii ya maradhi ambayo mikusanyiko hairuhusiwi ikiwemo itikafu, basi kaa nyumbani kwako, fanya ibada, jitahidi katika kufanya ibada, na Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa kwa mujibu wa nia yako. Ndugu zangu katika iman, tunapaswa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kujigezesha naye, kwa sababu yeye ndiye kigezo chetu na yeye ndiye mfano mwema kwetu sisi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika mmekuwa nyinyi mna kigezo kizuri kwa mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake. Kwa hiyo hatuna budi kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuhuisha usiku. Inawezekana tusiweze kukesha usiku kucha, lakini tutumie kiwango kikubwa katika kufanya ibada, kusali na kusoma Qur'an. Unaweza ukasimama mwanzo wa usiku ukapumzika, alafu ukaja kuamka mwisho wa usiku. Na ni vyema basi katika kuamka usiku ukaunganisha na daku kabisa, kuliko kwamba ukaamka daku alafu ukalala alafu ukataka kuamka usiku, unaweza ukashindwa. Lakini ni vyema ukaakhirisha kidogo, pengine mnamo saa 9 huko ukasali alafu tena ukala daku, hapo utakuwa umejisalimisha kidogo kutokana na ile kukumbwa na usingizi na kuweza kushindwa kufanya ibada. Lakini pia vile vile kama tulivyoelezana kwamba kumi hili katika fadhila zake ni kwamba ndani yake kuna Lailatul Qadr, usiku wenye cheo, usiku wenye heshima, Lailatul Qadr, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wenye cheo. Wama adraka ma Lailatul Qadr, kitu gani kitachokujulisha ni upi huo usiku wenye cheo? Lailatul Qadri khairun min alf shahr, usiku wenye cheo ni bora kuliko miezi 1000. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, huteremka malaika na malaika Jibril katika usiku huo, biidhni rabbihim min kulli amr, kwa idhni ya Mola wao kuja kukadiria kila jambo kwa amri ya Mola wao. Salamun hiya, amani usiku huo, hatta matla'i alfajr, mpaka ichomoze alfajiri. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala vile vile anasema katika suratu Ad-Dukhan kuanzia aya ya kwanza mpaka ya 6, Hamim wal kitabil mubin, Hamim, na hapa kwa kitabu chenye kubainisha mambo, kuweka wazi kwamba inna anzalnahu fi lailatin mubarakah, hakika sisi tumeiteremsha hiyo Qur'an katika usiku wenye baraka. Inna kunna mundhirin, hakika sisi tumekuwa ni waonyaji. Fiha yufraqu kullu amrin hakim, katika usiku huo hutenganishwa na hupambanuliwa kila jambo lenye hekima. Amran min indina, kwa amri itokayo kwetu sisi, kwa maana malaika wanaamrishwa kuja kukadiria makadirio ya mwaka mzima katika usiku ule. Inna kunna mursilin, hakika sisi tumekuwa ni watumaji. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema inna kunna mursilin, hakika sisi tumekuwa ni watumaji, kwa maana tunawatuma malaika, tunawatuma mitume Rahmatan min rabbik, ni rehma hiyo kutoka kwa Mola wako. Innahu huwa samiul alim, hakika yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusikia na ni mwingi wa elimu. Kwa hiyo usiku huu ni usiku wenye baraka, usiku wenye kheri nyingi, usiku wa makadirio, na haujulikani ni siku gani, lakini tu imekuja kwamba taharrau fi alwitri min alashri alawakhir, kama alivyosema Mtume sallam kwamba utafuteni usiku huu katika zile siku za witri katika hili kumi la mwisho. Kwa hiyo kila siku ya witri unatakiwa ufanye jitihada zaidi ya kuutafuta usiku huu. Kwa hiyo kuanzia mwezi 21, 23, 25, 27, 29, hizi zinatarajiwa zaidi, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ni muweza wa kuweza kuileta hii Lailatul Qadri katika siku ambayo si ya witri. Kwa hiyo cha msingi ni kuweza kufanya jitihada zaidi, ni kuweza kufanya jitihada zaidi katika kuifanya ibada, na ndiyo maana umefichwa usiku huu kwetu sisi, ni kupewa majaribio na kupewa mtihani kwamba je, tutafanya ibada au tutategea katika kufanya ibada. Kwa hiyo tumuombe Allah Azza wa Jal atupe taufik ya kuweza kudiriki hii Lailatul Qadri na kuweza kutumia vizuri kumi hili la mwisho, na atujalie, atukubalie ibada zetu na atusamehe makosa yetu. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu ala abdihi wa rasulihi an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.